Tarehe 16 Julai 1945, wanasayansi wa Marekani walilipua kifaa cha kwanza cha nyuklia duniani.
Never before had such an enormous amount of destructive potential been released.
Wiki 3 baadaye, Marekani ilirusha mabomu mawili huko Hiroshima na Nagasaki na kuua zaidi ya watu 200,000. Vita ya pili ya dunia ilimalizika na dunia ilibadilika milele.
So this was the first real opening salvo of the nuclear arms race.
Baada ya miaka 80, nchi tisa zina silaha za nyuklia. Watafiti wanakadiria kuwa jumla ya silaha za nyuklia duniani ni zaidi ya 12,000. Kila nukta katika mchoro huu inawakilisha vichwa 10 vya nyuklia, ama vilivyo tayari kutumika, vilivyohifadhiwa au vilivyostaafishwa. Kwa hiyo basi, nchi hizi zilipataje silaha za nyuklia na kwa nini nchi nyingine zinazuiwa kuwa nazo?
I've been saying for 20 years, maybe longer, that Iran cannot have a nuclear weapon. I've been saying it for a long time.
Vita ya pili ya dunia ilifuatiwa na vita baridi na maendeleo ya silaha za nyuklia yalielekezwa katika kuongeza uwezo wake wa uharibifu.
So there are two types of nuclear bomb. A fission bomb, which is where atoms of uranium or plutonium are split, and that releases energy. The energy then can potentially cause a chain reaction. And then fusion bombs, where atoms are fused together, and that's similar to the process that happens in the sun. The bombs dropped in 1945 were fission bombs. From the early 1950s, most of the weapons being built were fusion bombs, and these were exponentially more powerful.
Kwa kuzingatia hilo, mwaka 1953 Rais wa Marekani Dwight D. Eisenhower alitoa hotuba huko Umoja wa Mataifa iliyozindua kile kilichokuja kujulikana kama mpango wa atomi kwa ajili ya amani, kwa lengo la kuelekeza maendeleo ya nyuklia katika matumizi ya nishati na utafiti wa kisayansi.
This fission material would be allocated to serve the peaceful pursuits of mankind.
Shirika la Kimataifa la Nishati ya Atomic IAEA liliundwa na baadaye likawa mdhibiti wa nyuklia wa Umoja wa Mataifa. Lakini ueneaji wa silaha za nyuklia uliendelea kwa kasi, ukiwa umejikita katika wazo jipya, maangamizi yasiyomwacha yoyote salama.
They believed that it was so awful, so terrible, that it could never be used again in conflict. And therefore, this would essentially deter or prevent war.
Uingereza, Ufaransa na Urusi ziliendeleza silaha zao za nyuklia, hivyo hivyo China kwa msaada wa Umoja wa Kisovieti. Kufikia miaka ya 1960, nchi hizi ziliungana na Marekani kama mataifa matano yenye silaha za nyuklia. Na huku kukiwa na hofu kwamba idadi hiyo ingeweza kuendelea kuongezeka, Umoja wa Mataifa uliandaa makubaliano ya kujaribu kuzuia kuenea kwa silaha za nyuklia. Mkataba huo uliitwa Mkataba wa Kuzuia Uenezaji wa Silaha za Nyuklia, NPT.
It basically says that anybody who has tested a nuclear weapon by 1967 is allowed to keep and have nuclear weapons. They're called the nuclear weapon states. And anybody else who has signed the treaty is not.
Mkataba wa NPT pia ulilenga kupunguza hifadhi ya silaha za nyuklia duniani.
The central bargain of the NPT is that those five nuclear armed states work in good faith towards nuclear disarmament.
Nchi nyingi zilisaini mkataba huo, lakini si zote. Afrika Kusini haikusaini mkataba huo, na katika miaka 1970 na 1980 iliendeleza kwa siri mpango wa silaha za nyuklia. Lakini kufikia mwisho wa utawala wa ubaguzi wa rangi, silaha hizo ziliharibiwa.
And that still stands out as a pretty significant outlier in the nuclear age of a state that built its own nuclear weapons and then decided to disarm.
Baadaye Afrika Kusini ilisaini mkataba huo, na katika miaka ya 1990, baada ya kusambaratika kwa Umoja wa Kisovieti, mataifa mapya yaani Ukraine, Belarus na Kazakhstan pia yalisaini mkataba huo baada ya kukubali kuachana na silaha za nyuklia walizorithi kutoka Umoja wa Kisovieti. Lakini kuna nchi tatu ambazo hazikusaini mkataba huo katika miaka ya 1960 na hadi leo bado hazijasaini. Na hiyo inamaanisha kwamba wakaguzi wa Umoja wa Mataifa hawana mamlaka ya kukagua vituo vyao vya nyuklia.
Israel, India and Pakistan never joined the Non-Proliferation Treaty. So they stayed outside the treaty and they have therefore kept, if you like, a legal loophole to allow them to develop nuclear weapons.
Tarehe 14 mwezi Mei 1948, Israel ilitangaza uhuru wake kufuatia kura ya Umoja wa Mataifa ya kugawa Palestina ambayo wakati huo ilikuwa ikisimamiwa na Uingereza. Siku iliyofuata ilishambuliwa na majeshi ya mataifa matano ya Kiarabu yaliyopinga mpango huo wa kugawa Palestina. Mapigano hayo yalimalizika mwaka 1949, lakini Syria na Iraq kimsingi zimeendelea kuwa katika hali ya vita na Israel tangu wakati huo.
Many of its neighbors felt that Israel should never have been formed and have continued to think that. So Israel's been in this constant state of hypervigilance and it's been at war with its neighbors on many occasions. And this led to a exploration of developing nuclear weapons for itself.
Mwisho wa miaka ya 1950, kwa msaada wa Ufaransa, Israel ilianza ujenzi wa kituo cha siri cha nyuklia huko Dimona. Israel ilisema kuwa kituo hicho kilikuwa cha utafiti wa nishati ya nyuklia. Hata hivyo, wengi walishuku kuwa kwa hakika Israel ilikuwa ikijaribu kutengeneza bomu. Israel imekuwa ikidumisha sera ya utata wa kimkakati kuhusu silaha za nyuklia, lakini haijawahi kuthibitisha wala kukanusha uwepo wake.
So officially, we don't know very much about the Israeli nuclear program. What we do know is from various leaks and from a former scientist called Mordecai Vanunu.
Bwana Vanunu alikuwa fundi katika kinu cha nyuklia cha Dimona na taarifa alizovujisha kwenye gazeti Uingereza mwaka 1986 hazikuacha shaka yoyote kwamba Israel ilikuwa na uwezo mkubwa wa nyuklia. Kwa sababu hiyo, alifungwa nchini Israel kwa miaka 18 na aliachiwa huru mwaka 2004.
Since the article was published, there is no more any secret. All the secret was published is in the hand of all the world.
And now everybody knows it has nuclear weapons, even though it doesn't say it does explicitly. This does have a effect for it where it gets sort of the benefits of nuclear weapons. The threat is there, but it doesn't necessarily get the consequences of being an unsanctioned nuclear regime. The countries around it, of course, don't like that it has nuclear weapons at all. They consider this total hypocrisy.
Israel imechukua hatua za kijeshi ili kuzuia wapinzani wake wa kikanda kupata uwezo wao wenyewe wa silaha za nyuklia. Ilishambulia kwa mabomu vituo vinavyoshukiwa kuwa vya nyuklia nchini Iraq mwaka 1981 na Syria mwaka 2007 na ililenga pia vituo vya nyuklia vya Iran mwaka 2025. India na Pakistan, kama ilivyo Israel, hazijawahi kusaini mkataba wa kuzuia uenezi wa silaha za nyuklia, lakini zinamiliki silaha za nyuklia. Nchi zote mbili zilianzisha programu ya nishati ya nyuklia mwishoni mwa miaka ya 1950 na zilinufaika na mpango wa Rais Eisenhower wa Atoms for Peace, yaani atomi kwa ajili ya amani. Kwa upande wa India, Marekani ilitoa vifaa vya nyuklia huku Canada ikitoa kinu cha nyuklia. Kisha mwaka 1962 India ilipigana vita vya muda mfupi na jirani yake China.
In the case of India, then, they saw China as a major problem in terms of the way in which they saw their security.
Mwaka 1974, baada ya kurutubisha plutonium kwa siri, India ilifanya jaribio la kifaa cha atomic.
India conducted this so-called peaceful nuclear explosion.
We are firmly committed to only to the peaceful uses of atomic energy.
To all intents and purposes, it's the same as a weapons test. But India made the point at the time saying this is not to be weaponized.
India ilikuwa imepigana vita na jirani yake Pakistan miaka 3 kabla ya hapo, na mlipuko huo uliongeza mvutano baina ya pande hizo mbili.
Pakistan then, of course, saw India as its enemy and decided that they needed to get a nuclear weapon.
Hali hii ilimchochea mwanafizikia wa nyuklia wa Pakistan Abdul Qadir Khan kukusanya mipango ya siri kwa ajili ya nchi yake. Alikuwa akifanya kazi katika kituo cha kurutubisha urani nchini Uholanzi na aliweza kusafirisha kwa siri taarifa hizo hadi Pakistan. Mshirika wake China pia ilitoa maarifa ya nyuklia mwishoni mwa miaka ya 1980, lakini China imekuwa ikisisitiza daima kwamba msaada wowote uliotolewa ulikuwa kwa madhumuni ya nishati pekee. India na Pakistan zote mbili zilionyesha waziwazi nguvu zao za kijeshi mwezi Mei 1998.
The Indian government decided to do an overt nuclear weapons test, shortly followed by the Pakistanis, and then that this would transform South Asia into a nuclear-armed region.
Baadaye Khan aliuza maarifa ya nyuklia ya Pakistan kwa nchi nyingine zikiwemo Korea Kaskazini ambayo ilikuja kuwa taifa la 9 duniani lenye silaha za nyuklia mwaka 2006. Hata hivyo, historia yake ya nyuklia ilianza miongo kadhaa kabla ya hapo.
So North Korea started on a path towards nuclear technology a very long time ago, like the 1950s. They don't seem to have had a really dedicated weapons program until maybe the 1970s, but they had a very long, long gestation, and they were getting assistance from the Soviet Union at times on the sort of peaceful side of the program.
Korea Kaskazini iliendeleza misingi iliyowekwa na Umoja wa Kisovieti na kwa msaada wa Khan ikaelekeza teknolojia yake ya nyuklia katika utengenezaji wa silaha. Ingawa awali ilikuwa miongoni mwa nchi zilizosaini mkataba wa kuzuia uenezaji wa silaha za nyuklia, Korea Kaskazini ilijiondoa katika mkataba huo mwaka 2003 ikilaumu Marekani na Korea Kusini kwa kufanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi.
North Korea decided it didn't want the inspectors anymore, so it threw them out and then tested nuclear weapons.
It probably took the North Koreans something like 50 years to get in a position by 2006 to explode a nuclear device.
Kwa baadhi ya watu, Korea Kaskazini inawapa somo la tahadhari na kuna hofu kuhusu uwezekano wa nchi nyingine kutengeneza bomu la nyuklia, nayo ni Iran.
Could Iran do that? Yes, probably. It would cause enormous amounts of diplomatic problems. Iran would move into a category probably very similar to North Korea.
Ingawa Iran imeruhusu wakaguzi wa Umoja wa Mataifa kuingia katika vituo vyake vya nyuklia, Marekani na Israel zimeishutumu kwa kuficha mpango wa kutengeneza silaha za nyuklia. Mwaka 2002, satelaiti za Marekani zilinasa picha za vituo vya siri vya nyuklia karibu na miji ya Arak na Natanz. Baadaye ilibainika kuwa hicho kilikuwa ni kituo cha kurutubisha urani kilichojengwa kwa kiwango kikubwa kwa kutumia michoro na vifaa vilivyotolewa awali na Khan. Mwaka 2009, satelaiti zilinasa picha za kituo kimoja kilichoko Fordo.
This site deepens a growing concern that Iran is refusing to live up to those international responsibilities, including specifically revealing all nuclear-related activities. But the size and configuration of this facility is inconsistent with a peaceful program.
Iran imekuwa ikisisitiza daima kwamba haijawahi kuwa na lengo la kuzalisha silaha za nyuklia.
As far as we know, Iran hasn't built a bomb, maybe hasn't even made the decision to build a bomb. Technically or technologically, there's no real reason why they can't do that.
Mwezi Juni 2025, wakaguzi wa nyuklia wa Umoja wa Mataifa walisema kuwa Iran ilikuwa imekiuka wajibu wake chini ya mkataba wa kuzuia uenezaji wa silaha za nyuklia. Siku iliyofuata, Israel ilianzisha msururu wa mashambulizi dhidi ya Iran na baadaye Marekani nayo ikashambulia vituo vya nyuklia vya Iran.
Our objective was the destruction of Iran's Nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat.
Pia kuna wasiwasi kuhusu kile kinachoweza kutokea sehemu nyingine zaidi ya Iran.
What we may see in the Middle East is a knock-on effect or domino effect whereby Iran's neighbors, not only Israel, if they see Iran developing nuclear weapons, may develop a capability themselves.
Kanuni mbili kuu za mkataba wa kuzuia uenezaji wa silaha za nyuklia uliopitishwa miaka 55 iliyopita zilikuwa ni kuzuia kusambaa kwa silaha za nyuklia zaidi ya mataifa matano yanayotambuliwa kisheria kuwa na silaha hizo na kufanikisha upokonyaji wa silaha. Kanuni zote mbili sasa zinakabiliwa na mtihani mkubwa.
Clearly, the commitment to disarmament has not been realized. Those five nuclear armed states point to the fact that stockpiles have been reduced enormously. The non-nuclear armed states point to the fact that all of those five are modernizing and in some cases expanding nuclear arsenals.
Wiki kadhaa baada ya mashambulizi ya Marekani na Israel, Iran ilisitisha ushirikiano wake na shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia masuala ya nyuklia na kuwazuia wakaguzi kuthibitisha utekelezaji wa wajibu wa Iran chini ya mkataba wa kuzuia uenezaji wa silaha za nyuklia.